Tulia uweponi mwa Bwana. Tulia tu uweponi mwa Bwana. Lord, we worship you, Lord. We bless your name, O Lord. Let your spirit reign. Let your power reign. Lord, hakuna kama Bwana. Ndiye tuomba na wewe. Takarabu. Nataka tuambie Bwana jambo asubuhi ya leo. Jinsi unavyotaka ibada hii ikawe na jinsi unavyotaka Bwana akutendee. Ambia tu Mungu jambo kwa maisha yako. Ambia Bwana give your demand, mwambie Bwana ya kwamba Jehova leo anakuona. Kuna mahali unataka Bwana akutendee, kuna mahali unataka Bwana akuinue, kuna mahali unataka Bwana akuponye. Mwambie Bwana jambo, mwambie Bwana wakati unapofika siku ya leo, usiniache kamwe, Bwana nitendee. Tangaza tu, tangaza kile ambacho unataka Bwana atende leo hii. Maana umepewa mamlaka, umepewa nguvu ya kutangaza, na kile ambacho utakitangaza Bwana anakitenda leo. Twakupenda nani? Inua mikono, sema nami Bwana. Nani kama wewe Bwana? Kimbilio langu, nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana? Sina mwingine ila ni wewe, nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana? Mtetezi mwema Bwana, kiongozi wa ajabu, sina mwingine Bwana kama wewe. Umeniokoa Yesu kutoka kwenye shida zangu, umeniweka Bwana kwa wema wako, ninasadiki nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, ni nani kama wewe Bwana?
Hallelujah. We thank you, Jesus. Hallelujah. Father Lord, we come to you this morning with thanksgiving.
Mbele zako asubuhi na shukrani.
Thank you because you are God, good God in our lives.
Asante kwa sababu wewe ni Mungu mzuri kwa maisha yetu.
We appreciate for thy servants in the house.
Nashukuru kwa sababu ya watumishi wako ndani ya nyumba.
Thank you for the powerful service that you have carried unto us, O God.
Asante kwa sababu ya ibada yenye nguvu ambayo umetuandalia, ee Bwana.
Thank you for your word.
Asante kwa neno lako.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Tuketi katika uwepo wa Bwana kila mmoja kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Katika nyumba tumetunukiwa kuwa na Askofu Sophie Malenya.
Nasema tumetunukiwa kuwa na mtumishi wa Bwana Mama Sophie Malenya. Bwana tubariki pamoja na kikundi wako katika nyumba, wapigie makofi katika jina la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo inamaanisha kwamba leo ibada iko kwa Pendo TV. Haleluya. Wangapi wanafurahia kuonekana na kwamba ibada inaenda mpaka Kenya yote? Haleluya. Amen. So today is a good day.
Sasa leo ni siku njema.
I want us to hear the word of God.
Nataka tusikize neno la Mungu.
I wanted Bishop to take the whole sessions,
Nataka askofu achukue sehemu zote,
but because he's a woman of integrity,
ila kwa sababu yeye ni mwanamke mwadilifu,
he said that I must teach and he shall preach.
akasema kwamba lazima nifundishe naye atahubiri, na naheshimu hiyo.
And I honor that. So, Exodus chapter number 12, verses 13
Kutoka 12:13
is a continuation of understanding Passover
ni uendelezaji wa kuweza kuelewa Pasaka jinsi tulivyojifunza Jumapili.
as we learned on Sunday. Hallelujah.
Haleluya. Kitabu cha Kutoka 12:13.
Sina mwingine, sina kama wewe Bwana, sina mwingine, oh, kama wewe Bwana. Umeniokoa Bwana, umenivalisha Yesu, ndiyo maana nakiri Bwana, sina mwingine, sina mwingine kama wewe, kama wewe Bwana, sina mwingine Bwana, kama wewe Mkombozi, sina mwingine kama wewe Bwana, sina mwingine kama wewe Bwana. Kombo.
Naweza pigia waimbaji makofi wanapoenda kuketi.
Kitabu cha Kutoka 12:13 inasema kwamba na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
Hallelujah, praise the Lord.
Haleluya, Bwana asifiwe.
We continue to understand what the Passover is all about.
Tunaendelea kuelewa Pasaka inamaanisha nini.
Today we have a subtopic
Leo niko na kichwa kidogo
that the lamb over the lamb of the Passover
na kwamba mwana kondoo wa Pasaka
is a protective covering.
ni ulinzi ambao unatufunika.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a protective covering.
Ni ulinzi unaotufunika.
Because we learned that God commanded the Israelites to observe three festivals.
Kwa sababu tulijifunza kwamba Mungu aliamrisha Waisraeli waweze kuangalia sherehe tatu,
And I explained that on Sunday.
na nikaeleza hiyo Jumapili,
And I explained about the meaning of the Passover
na nikaeleza kuhusu maana ya Pasaka kuwa ukombozi kutoka kwa dhambi.
to be deliverance from sin. Hallelujah.
Haleluya.
And deliverance from bondage.
Na ukombozi kutoka kwa ufungwa.
And we learned that Jesus Christ is the Lamb of the Passover.
Na tukajifunza kwamba Yesu Kristo ndiye mwana-kondoo wa Pasaka,
That what was happening in sacrificial events, the Old Testament,
na kwamba kile ambacho kilikuwa kinafanyika katika kutoa dhabihu katika Agano la Kale
it was the shadow to come into fulfillment to the dispensation of grace.
ilikuwa ni uvuli wa kuja katika kutimiliza katika udhihirisho wa neema.
Hallelujah. Because we learned that when God wanted to strike them with the last plague,
Kwa sababu tulijifunza wakati Mungu alitaka kuwapiga na pigo la mwisho,
there came a different whereby the lamb was to be slain
kulikuwa na tofauti kwamba mwana-kondoo alikuwa achinjwe
and the blood to be put on the doorposts
na damu ikaweka kwenye mimo ya milango ya Waisraeli.
of the Israelites. And when the angel came, was seeing the blood.
Na wakati malaika akija, alikuwa anaona damu.
After seeing the blood, he passes.
Baada ya kuona damu, Pita.
And when you go to the houses of the Egyptian, where there was no blood, the angel entered and killed the firstborn.
Na akienda kwa nyumba ya Wamisri, mahali ambapo hakukuwa na damu, malaika aliingia na uwe mtoto wa kuzaliwa wa kwanza, kutoka kwa nyumba ya mfalme hata kwa mtu wa mwisho.
From the king's house to the lower person. Praise the name of Jesus Christ.
Haleluya.
So that passing over was a protection.
Sasa hiyo kupita ilikuwa ni ulinzi,
That is why we have just read the Bible.
na vile tumesoma kwenye Biblia.
Hallelujah.
Haleluya.
And when I see the blood, I pass over you, and the plague shall not be upon you to destroy you.
Na nitakapoona damu nitapita kwenu, na pigo halitawapiga kuwaharibu.
Hallelujah.
Haleluya.
And we see in 1 Peter chapter number 1 verse 19.
Na tunaona Petero wa kwanza 1:19, Biblia inasema
The Bible says, but he paid for you with the precious lifeblood of Christ,
ya kwamba alikulipia fidia kwa damu ya udhamana wa Kristo,
the sinless, spotless Lamb of God.
mwanakondoo asiye na dhambi na asiye na mawaa.
So the Bible says that God paid for us
Sasa Biblia inasema kwamba Mungu alitulipia
whatever that was to be upon us was put upon Christ.
kile ambacho kilifaa kiwe juu yetu, iliwekwa juu ya Kristo.
We were supposed to die.
Tulikuwa tufe, tulikuwa tuchinjwe,
We are supposed to be slain. We were supposed to pay our own penalty of sin.
ilikuwa tulipe fidia yetu wenyewe kwa sababu ya dhambi.
But Christ, as the Lamb of the Passover, paid that.
Lakini Kristo kama mwanakondoo wa Pasaka alilipa hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
He paid according to the 1 Peter chapter number 1 verse 19.
Alilipa kulingana na Petero wa kwanza mlango wa kwanza 19, na kwamba alikulipia wewe katika damu yake ya udhamani ya Kristo,
But he paid for you with the precious lifeblood of Christ, the sinless, spotless Lamb of God.
mwanakondoo asiyekuwa na dhambi wala mawaa.
We learn that Jesus Christ was tested.
Kwa kwamba Yesu Kristo alijaribiwa na akasema,
And Pilate said, I have not seen any fault in this man.
sijaona makosa yoyote kwa huyu mtu.
He didn't know that he was giving a clarification that Jesus was worthy given as the Lamb of the Passover.
Hakujua kwamba alikuwa na kwamba Yesu alikuwa anastahili kwenda kupewa kama mwana-kondoo wa Pasaka.
So, brethren, the time you receive Christ once Lord and Savior, you have been bought for a price.
Sasa wapendwa, wakati unapokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, umenunuliwa na dhamani.
Hallelujah.
Haleluya.
That Jesus, the Lamb of the Passover, paid for you.
Kwamba Yesu Kristo mwana-kondoo wa Pasaka alikulipia.
Hallelujah. So you are here because somebody paid a price for you.
Haleluya. Sasa uko hapa sababu mtu alikulipia fidia.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord. So you need not to worry about anything else.
Haleluya. Sasa tuhitaji kupenda na wasiwasi kwa kitu kingine.
A blood on the door post
Damu kwenye mimo ya milango ilileta ulinzi.
brought protection. The Bible says, in the evening of the 14th day of this month, all these lambs shall be killed, and their blood shall be blessed on the two side frames
Biblia inasema usiku wa hiyo siku ya 14 ya huu mwezi, hizi kondoo zote zitauawa na damu yao itawekwa kwenye sehemu mbili ya mimo ya milango, kwa milango ya kila nyumba
of the door of every home, and on the panel above the door.
na kila nyumba katika juu ya milango.
Use the blood of the lamb eaten in that home.
Tumia damu ya mwana kondoo ikaweza kuwa katika hiyo boma.
That is Exodus chapter number 12, verses 6 to 7.
Hiyo ni Kutoka 6 hadi 7, mstari 12.
So it was an instant that the blood in the panel above the door
Sasa ilikuwa kwamba ile damu ambayo ilikuwa juu ya mlango ilikuwa ikitiririka chini,
dripping down, it was a sign of the cross.
ilikuwa ishara ya msalaba.
The blood drew a sign of the cross.
Damu ilichora ishara ya msalaba,
The cross which is our salvation.
msalaba ambayo ndio wokovu wetu.
Praise the name of Jesus Christ.
Haleluya.
This pointed prophetically to the future, to the coming of Messiah, the Lamb of God, who will die on the cross.
Hii katika nabii, katika maisha yajayo, kuja kwa Mesia, mwana kondoo wa Mungu ambaye alikufa kwa msalaba.
Praise the name of Jesus Christ.
Haleluya.
So the Bible says that when the destroyer comes, he will not destroy any house that is with a sign of a blood.
Na Biblia inasema kwamba mharibifu anapokuja hataharibu nyumba yoyote ambayo iko na ishara ya damu.
Hallelujah.
Haleluya.
Notice the scripture says that when God sees the blood,
Maandiko anasema kwamba Mungu akiona damu atapita.
he will pass over. Hallelujah.
Haleluya.
Now we see something here beautiful.
Tunaona kitu hapa nzuri.
God will pass over means what?
Mungu atapita inamaanisha nini?
That God himself blessed himself in the houses of the Israelites.
Kwamba Mungu mwenyewe alijiweka mwenyewe ndani ya nyumba za Waisraeli.
He was in the lives of the Israelites.
Alikuwa ndani ya maisha ya Waisraeli.
In kind of understanding, we may think that God was passing over to these people.
Najua katika kuelewa kwa kimwili na kwamba Mungu alikuwa anapita kwa hawa.
No, God himself was a covering.
Hapana, Mungu mwenyewe alikuwa ulinzi.
God himself was a
Mungu mwenyewe Ya damu ya Yesu Kristo.
Christ. Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When danger comes and you are in that place, presenting the kingdom of God, believing the lamb of the Passover, with the protective covering of the blood, when somebody could kill another person, nothing will happen because of your presence.
Wakati hatari inakuja na uko katika hiyo sehemu ukiwakilisha ufalme wa Mungu, ukiamini mwana-kondoo wa Pasaka na ulinzi wa kufunikwa cha kufunika ya damu yake, na mtu anaweza kuwa mtu mwingine, hakuna kitakachofanyika kwa sababu ya uwepo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Everyone who receives Jesus and is walking right with him is living in Goshen.
Yeyote anayempokea Yesu na anatembea vizuri na yeye anaishi Gosheni.
Amen.
Haleluya.
Because in Goshen was just in Egypt.
Kwa sababu Gosheni ilikuwa tu Misri, lakini wakati wa mapigo,
By the time of the plague, the plague was unable to enter Goshen because the chosen generation, royal priesthood, a people of God, was staying in that place.
mapigo hayangeweza kuingia Gosheni kwa sababu taifa teule, ukuhani mkuu, watu wa Mungu walikuwa naishi Gosheni.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So there is a need to believe a crucified Jesus,
Sasa unahitaji kuamini kwa Yesu aliyesulubiwa na kwamba anafunika maisha yetu.
that he covers our lives. Hallelujah.
Haleluya.
The blood on the doorpost is very clearly speaking of the crucified Jesus,
Damu kwenye mima ya milango inahubiri vizuri kuhusu Yesu aliyesulubiwa
standing at the door of the believer's homes
akisimama katika milango ya waumini kama Mwokozi, mlinzi na mkombozi.
as a savior, protector, and deliverer. Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus Christ is standing around our homes
Kwa hivyo Yesu anasimama kwenye ngoma zetu kila wakati.
every time. You see, the Bible says, I am on the door, I'm knocking.
Biblia inasema niko mlangoni, ninabisha, yeyote atakayenifungulia nitaingia na nitakula na yeye.
Whoever shall open, I shall enter, and I shall dine with him. So when Christ comes into your life, he lives with you.
Sasa wakati Kristo anakuja kwa maisha yako, anaishi na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Wherever you go, he is with you because he is omnipresent.
Popote uendapo yuko nawe, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye kwa kila mahali.
In Psalms 91, verse 1, the Bible says, He that dwelleth in the secret place of the Most High
Katika Zaburi 91 mstari wa kwanza Biblia inasema, aketie mahali pa siri pa aliye juu atakaa
shall abide under the shadow of the Almighty.
chini ya uvuli wa mtakatifu wake.
Surely he shall deliver thee from the snare of the fowls.
Hakika ataweza kuokolewa kutoka kwa kila shambulizi zote.
He shall cover thee with his feathers, and under his wings thou shalt trust.
Ataifunika na mabawa yake, na chini ya mabawa yake naye ataweza kumwamini.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you dwell in the secret place of the Most High,
Unapoketi katika sehemu ya siri aliye juu,
you shall abide under his shadow.
utakaa chini ya uvuli wake.
Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Abide in the secret places of the Most High.
Kaa katika sehemu ya siri ya yeye aliye juu.
If you abide there, you shall be protected.
Ukikaa hapo utalindwa.
Brethren, praise the Lord.
Wapendwa, Bwana asifiwe.
And church, hallelujah.
Kanisa, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When you abide under the shadow of the Most High,
Unapokaa chini ya kivuli cha yeye aliye juu,
Jehovah shall deliver you from the snare of the enemy.
Yehova atakukomboa kutoka kwa mateso ya adui.
You shall remain protected.
Utabaki umelindwa.
The Bible says in Colossians chapter number 3, verses 3, we died and our lives are hidden in Christ Jesus.
Biblia inasema katika Wakolosai 3 mstari wa 3 kwamba tulikufa na maisha yetu yamefichwa kwa Kristo.
So when you walk right with God, you are no longer living, but Christ is living in you.
Sasa unapotembea vizuri na Mungu, wewe hauishi tena, lakini Kristo anaishi ndani mwako.
The problem with the church today is that we are being taken away from every kind of doctrine.
Shida na kanisa leo ni kwa sababu tunachujubishwa na mawimbi ya mafundisho tofauti tofauti.
We don't really understand the power
Hatuelewi vizuri nguvu ya mamlaka ya mwana kondoo wa Pasaka,
of the lamb of the Passover. That when we dwell under his shadow, he shall not deliver you from the hands of your enemies, but you shall remain protected.
ya kwamba tunapokaa chini ya kivuli chake, yeye atatukomboa kutoka kwa mikono ya adui zako, na utabaki umelindwa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. No witchcraft, nor sorcery upon those who believe in God, according to Numbers 23:23.
Hakuna uchawi, hakuna uganga juu ya wale wanaomwamini Mungu, kulingana na Hesabu 23:23.
Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Satan is the destroyer, the death angel.
Shetani ni mharibifu, malaika wake wote,
Death angel.
malaika wa mauti.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, Revelation chapter number 9,
Biblia inasema Ufunuo 9
verse 2 to 11.
mstari wa 2 hadi 11.
Bible says, and he opened the bottomless pit
Biblia inasema, na akafungua chini, sehemu ya chini Kabisa.
Their king is the prince of the bottomless pit,
Mfalme wao ndio yule mfalme wa ile chumba cha chini kabisa,
whose name is in Hebrew is Abaddon,
ambaye jina lake linaitwa Abadoni,
and in Greek Apollyon,
na katika Greek anaitwa Apolonio,
and in English the destroyer.
na kwa Kizungu mharibifu.
Now hear me very well.
Sasa nisikize vizuri.
We are speaking about the crucified Jesus as the Lamb of the Passover.
Tunazungumza kuhusu Yesu aliyesulubiwa kama mwanakondoo wa Pasaka.
That when Jesus was buried, he went to the bottomless part
Kwamba wakati Yesu alizikwa, alienda mpaka sehemu ya chini kabisa
and he found this destroyer, the dragon, the devil.
na akapata huyu mharibifu, huyu dragoni, huyu shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible records very well here.
Na Biblia inanakili vizuri hapa, alienda huko na akamchoma, akamfunga miguu na mikono.
He went there and he bound him, the feet and the legs. And the Bible says he took the keys.
Na Biblia inasema akachukua ufunguo, funguo wa mauti na uzima ni za Mungu.
The keys of death and life belongs to God. Come on, church.
Kalia kanisa, mharibifu ambaye ni shetani, yeye hana nguvu yoyote.
The destroyer, who is the devil, he is powerless. Hello, praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah, praise the Lord.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Hallelujah, praise the Lord.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
The destroyer is powerless.
Mharibifu hana nguvu yoyote.
The Lamb of the Passover, when he was buried, he went to the bottomless part where the devil was, the destroyer, the killer, and he arrested him.
Mwanakondoo wa Pasaka wakati alizikwa, alienda mpaka sehemu ya chini pale ambapo shetani alikuwa, mharibifu, muuaji, na akamshika, akachukua funguo.
He took the keys. Today, as I am speaking, Jesus is holding the keys.
Leo ninapozungumza, Yesu anashikilia funguo, funguo za uzima na mauti.
The keys of life and death. Whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
Yeyote anayemwamini hataangamia, atakuwa na uzima wa milele.
Every Christian who believes in Christ,
Kila Mkristo ambaye anamwamini Kristo
he cannot be bewitched.
hawezi rogwa.
No, the devil cannot withstand the power of Jesus in a Christian who believes in Jesus.
Hapana. Shetani hawezi kustahimili nguvu za Yesu katika Mkristo anayeamini kwa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
But it is because the church is compromising salvation.
Lakini kwa sababu kanisa linakubaliana na wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
You sin, you sin, you are in the church.
Unatenda dhambi, uko kanisani.
You don't want to repent of your sins.
Hautaki kutubu dhambi zako.
The spirit of familiarity
Roho ya uzoefu ambayo ilikuwa kwa maisha ya Samsoni, na kwamba unaenda tu kanisani, wewe ni mtu wa kuzini, wewe ni mwizi, wewe ni msengenyaji, wewe ni mtu wa kuchukua maneno.
that was in Samson's life, that you shall just come to church. You are a fornicator. You are a thief. You are a backbiter. You are a gossiper. You cannot experience the power that is in Christ Jesus.
Hauwezi kuhisi nguvu ambazo ziko kwa Kristo Yesu.
So Jesus is a protective
Kwa hivyo Yesu ni mlinzi.
power in the life of a Christian.
Yesu ni nguvu za ulinzi katika maisha ya Mkristo.
Hallelujah.
Haleluya.
We need not to worry anything.
Hatuhitaji kuwa na shaka na kitu yoyote.
Any sicknesses bow before Christ.
Magonjwa yoyote zinainama mbele za Kristo.
Every demon spirit, when we call upon this name, the spirits cannot stand.
Kila mapepo, wakati tunaita jina hili, mapepo hawezi kustahimili.
Barren people receive, they conceive.
Watu ambao ni tasa wanapokea mimba.
Hallelujah.
Haleluya.
Because of the power of Jesus Christ.
Kwa sababu ya nguvu za Yesu Kristo.
So as we continue in the celebration of the Passover, understand the fulfillment of the prophecy that in the Old Testament there could not be found any forgiveness of sin unless the blood is poured.
Sasa tunapoendelea kusherehekea Pasaka, elewa utimilizo wa unabii na kwamba katika Agano la Kale haungeweza kupatikana ondoleo la dhambi hadi damu imwagwe.
They will pour blood every time.
Wangemwaga damu kila wakati.
But when Jesus came as the Lamb of the Passover, once and for all, he presented himself as a sacrifice with his own blood after giving us eternal redemption.
Lakini wakati Yesu alikuja kama mwanakondoo wa Pasaka, mara moja tu alijiwakilisha mwenyewe kama dhabihu na damu yake mwenyewe, baada ya kutupa ukombozi wa milele.
Hallelujah. The Bible says, if you confess with your mouth that Jesus is Lord and you believe in thy heart that God raised him from the dead, you shall receive salvation.
Haleluya. Biblia inasema ukikiri na kinywa chako na kwamba Yesu ni Bwana na uamini kwa moyo wako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utapokea wokovu.
So after receiving salvation, you shall be saved.
Baada ya kupokea wokovu utaokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
The word saved in Greek is called sozo.
Neno kuokolewa katika Greeki inaitwa konsozo.
It means receiving freedom, receiving sight, coming into understanding, being returned in the original place.
Inamaanisha kupokea uhuru, kupokea macho, kukuja katika kuelewa, kuweza kuwekwa katika sehemu halisi.
So salvation is Transformation.
Hasa wokovu Ni ubadilishaji.
You are being transformed.
Unabadilishwa.
Hallelujah. You come back to original state.
Hallelujah. Unakuja katika hali yako ya halisi.
Everyone who is in the church today and you are not saved today, you need to come back to Christ.
Yeyote aliye kanisani leo na haujaokoka leo, unahitaji kurudi kwa Kristo.
And those who are backslidden, they need to come back to Christ.
Na wale ambao wamerudi nyuma, unahitaji kurudi kwa Kristo.
Those who are full of fear of demon spirits that they will die, I want to tell you, you shall not die.
Watu ambao wamejaa uoga ya mapepo kwamba watakufa, nataka kuambia hautakufa.
Believe in Christ.
Mwamini Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Christ is everything.
Kristo ndio kila kitu.
Christ is more than your brother.
Kristo ni zaidi ya ndugu yako.
Christ more than your sister.
Kristo ni zaidi ya dada yako.
Christ more than your wife.
Kristo ni zaidi ya mke wako.
Christ more than your sister.
Kristo ni zaidi ya dada yako.
Christ is more than everything.
Kristo ni zaidi ya kila kitu.
If you have Christ, you have everything.
Ukiwa na Kristo, uko na kila kitu.
It is not all about education.
Kama hauna elimu, sio kwa sababu ya elimu, ni kwa sababu ya Kristo.
It is not all about education. It is all about Christ. Amen.
Amen.
People reject you, receive Christ.
Watu wanakukataa, pokea Kristo.
Christ shall command your sister to come and support you.
Mungu ataamrisha dada yako akuje akusaidie.
Christ shall support those people who ran away from you. They shall come back.
Mungu ataamrisha watu ambao walikutoroka kurudi kwako.
What you need is the favor of God.
Kile ambacho unahitaji ni kibali cha Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because Jesus is everything.
Kwa sababu Yesu ndio kila kitu.
Amen.
Amen.
Jesus is everything.
Yesu ni kila kitu.
We were poor of the poorest.
Tulikuwa maskini wa maskini, lakini wakati tulipokea Kristo, Yesu alitukomboa kutoka kwa umaskini.
But when we received Christ, Jesus delivered us from poverty. And today we can testify his greatness.
Na leo tunaweza kushuhudia ukuu wake, mwana kondoo wa Pasaka.
The Lamb of the Passover. Let us believe him always in our lives.
Wacha tuweze kumwamini kila wakati katika maisha yetu.
Let's stand on our two feet.
Tusimame kwa miguu yetu miwili.
Raise your hands on high.
Inua mikono yako juu, mwambie Mungu, nisaidie
Tell God, help me to believe you fully,
kukuamini kamili,
that I will not waver
na kwamba sitayumbishwa
with every kind of doctrine.
na kila aina ya mafundisho.
I shall not focus my eyes on the enemy
Sitaweza kuangalia macho yangu kwa adui ama watu waovu, lakini nitalenga macho yangu kwa Yesu.
or the wicked people, but I shall focus my eyes on Jesus. Just pray somebody.
Omba tu mtu, mwambie Mungu, nisaidie kuamini.
Tell God, help me to believe. I want really to believe you.
Nataka kuamini wewe, kuamini wewe na wewe peke yako.
To believe you and you alone. I receive salvation today.
Na niwapokea wokovu leo.
I want people to pray.
Ninataka watu waombe.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Safari ni refu. Safari ya imani. Hallelujah. Rabo shana na rabo sana. Mwinulie Bwana mikono zako kila mmoja. Hallelujah.
Mwami
Shirabaka kurubusi ya Mwambie Bwana, nataka nikuamini mwana kondoo wa Pasaka, maana wewe ni mwema.
Yes, Jesus.
Asante Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus. Shikala mama yanda Yesu ni Bwana. Hallelujah. Shikalala bosana.
Nisizame mawimbi mengi niokoe,
Vitu vikwisha.
nishike mkono, nisizame mawimbi mengi niokoe, shike mkono, nisizame mawimbi mengi niokoe, shike mkono, nisizame mawimbi mengi niokoe.
Inua mikono tumwabudu Bwana. Hallelujah. Mwabudu Bwana.
Safarini, e Bwana, nisizame mawimbi ni mengi, niokoe.
Hallelujah.
E Mungu Bwana, usiniache Bwana
Inua tu mikono tumwabudu Bwana. Hallelujah.
niokoe. Nishike mkono, nisizame mawimbi mengi, niokoe. Nishike mkono, nisizame mawimbi mengi, niokoe.
Hallelujah.
Nakuja kwako Bwana,
Mwabudu Bwana. Hallelujah.
nisizame
Nisiyumbishwe na mambo ya dunia hii.
Nisiyumbishwe na mambo ya dunia.
Ewe Yesu mwana kondoo wa Pasaka,
Ewe Yesu mwana-kondoo wa Pasaka,
na kuamini ndani mwako nina ulinzi,
na kuamini ndani mwako nina ulinzi,
ndani mwangu nina uponyaji,
ndani mwangu nina uponyaji, kwa sababu ninakuamini.
kwa sababu ninakuamini. Kuanzia leo ninatoa macho yangu kwa wanadamu, kwa vitu vyote vinavyonizingira.
Kuanzia leo ninatoa macho yangu kwa wanadamu, kwa vitu vyote vinavyonizingira.
Nainua macho yangu kwako, e Yesu, na unisaidie kwa jina la Yesu.
Nainua macho yangu kwako ee Yesu, na unisaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. Kabla tuweze kuendelea, nataka tupate wimbo mbili za kusifu Bwana, maana nataka tuwe na wakati mzuri na
Asante Yesu.
You are worthy, Lord. You are the Holy One of Israel, who rests upon the praises of Israel. Mwinue Bwana, mwambie unastahili sifa. Mwite Bwana, mwambie niko hapa, nataka unene nami kupitia jina lako. Inua Bwana jina la Yesu. Tunakusifu, twakuabudu kwa kuwa wewe ni mwema, fadhili zako ni mpya kila asubuhi. Asante Roho Mtakatifu, hakuna mwingine tena. We worship you, Jesus.
Mungu Baba,
Oh, hallelujah, we thank you, Lord Jesus. Tunakupenda Bwana. Hallelujah. Inua mikono tumwabudu Yesu. We worship you, Lord. Hallelujah.
We love you, Jesus.
Nataka tuipate wimbo wa polepole kama tuko katika hali, baki hali ambayo uliomo kwa sasa. Nataka wamama wachungaji mlete bishop kwa style polepole, mlete hivi, kitembea polepole na yeye mpaka pale, ukimleta hapa. Hallelujah. Emphasize.
Nakubaliana na neno,
Lete bishop polepole polepole, mtembee sana.
nitasimama kwa neno lako Bwana.
Wawili mbele.
Heshimu mafuta ya mama wetu ambayo ni CEO wa Pendo TV, mchungaji na mtumishi wa Bwana ambaye amebariki nchi nzima na hata nchi za nje pia. Ninaomba tukubaliane kwa kupokea haya mafuta kwa shangwe, vigelegele na
Haleluya. Bwana asifiwe. Hivyo naomba tuketi kila mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wangapi wamenikaribisha hapa? Basi nashukuru Mungu kwa sababu ya kukaribishwa na Reverend David pamoja na Faustin mke wake. Nimesema na asante. Kwa hivyo tunataka tupokee neno la Bwana, na neno la siku ya leo tutasoma moja kwa moja kutoka katika kitabu cha Zaburi. Baadaye tutaenda kumalizia katika kitabu cha Mathayo. Nataka kujitambulisha, baadaye nitaomba. Mimi naitwa Bishop Catherine Malenya wa makanisa ya Faith Believers Church. Niko na mume mmoja, watoto watatu na wajukuu watano. Kwa hiyo tutapokea neno katika jina la Yesu. Fungua Zaburi 30 na tunasoma kuanzia mstari wa kwanza. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wa amani, Mungu wa neema kwa ajili ya kuniweka katika hii madhabahu. Nimesimama mahali hapa ni kwa ajili ya neno lako. Gusa kila mmoja ambapo tayari kulipokea. Nguvu zote za giza ambazo zinaweza pinga roho za wapendwa kupokea neno la Mungu, ninakataa katika jina la Yesu. Asante kwa sababu utatawala. Kwa Yesu mkombozi mwema na kuamini.
Tasoma neno katika jina la Yesu, Zaburi 30, tuanzie mstari mdogo wa kwanza tukiendelea. E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala hukuwafurahisha adui zangu juu yangu. E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya. Umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu, umenihusisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni. Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukurani kwa kumbukumbu la mtakatifu wake, maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Nami nilipofanikiwa nalisema, sitaondoshwa milele. Bwana, kwa radhi yako wewe uniimarisha mlima wangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeona kwamba maandiko inatuambia Bwana umeniinua, na kila mtu ambaye uko hai unafaa kila wakati kusema ya kwamba Bwana amekuinua, kwa sababu yale unanena na kinywa chako ndiyo Bwana atakutendea. Kwa hiyo tunasema kwamba kanisa hili limeinuliwa juu, pia wewe ambao uko ndani umeinuliwa. Alafu ikasema kwamba umeniponya. Hii ndiyo msingi wa neno la leo, umeniponya maradhi mabaya.
Ni wale watu wa imani. Watu ambao wako na imani ndio wanapona. Watu ambao wako na imani ndio wanafunguliwa. Umefungwa na damu ya ukoo, umefungwa na laana za ukoo. Mtu ambaye atakutoa ndani ni Mungu wa majeshi kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye anatoa laana zote zinaenda, na anabariki watu wake na anafungua watu wake. Tunataka leo laana ziende, tunataka laana za ukoo ziende. Watu ambao walikuwa wajengi boma, watu ambao walikuwa watembelei kwa magari, watu ambao walikuwa hawana chochote, hizo ni laana za ukoo na tunazikataa katika jina la Yesu. Tunawachilia baraka. Bwana asifiwe. Pokea baraka katika jina la Yesu. Na tunapopokea, pokea kwa imani. Pokea ukijua hatupigi stori, tunasema na Mungu anatenda. Anatenda kwako leo. Anza kujisikia kama unapona. Anza kujisikia unapona leo. Anza kujisikia unaenda hatua ingine leo. Haleluya. Hata hiyo biashara tunataka uchukue imani, ikuwe wote katika jina la Yesu. Hiyo bodaboda ya pikipiki tunaomba leo, sasa Mungu akupatie gari. Ufanye nayo taksi. Bwana asifiwe. Wapendwa wanakosa kusonga kwa sababu ya kujidharau. Yaani unaona mimi kweli, mimi siwezi, mimi maisha yangu imefika pale. Lakini ukichukua imani leo, wewe ndio Mungu alikuwa anangoja tu utamke kusema ya kwamba Bwana nitendee, na wakati unatamka atakutendea. Lakini tuwe watu wa shukrani na kukumbuka mahali tulipokea. Tunaenda kitabu kingine, Mathayo 12, tunasoma kuanzia 22.
Tutasoma katika jina la Yesu. Mathayo 12 tuanzie 22. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya.
Bwana asifiwe. Wakati ule Yesu alikuwa anatembea, aliletewa mtu ambaye alikuwa kipofu na tena alikuwa bubu. Yesu akamponya. Na huyo Yesu ndio tumekuja mahali hapa. Yeye ndio tunaomba kwa hii madhabahu. Yeye ndio Yesu wa mtumishi wako. Anaweza kuponya leo katika jina la Yesu. Wacha tuone bubu alifanya nini?
Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli.
Bwana asifiwe sana. Wanasema kwamba huyo bubu akaona na akanena. Mafarisayo wakaona wakasema ya kwamba huyo sio Yesu. Nataka kuambia kama umeingia kwa hii kanisa, funga masikio na usikie sauti ya Bwana, ambapo Bwana atakuwa ananena na wewe. Maana huko nje kuna sauti nyingi ambazo zitanena kinyume na hii kanisa, ambazo zitanena mambo ambayo ifanyike mahali hapa. Wewe weka sauti yako kwa Bwana na usikie sauti.
Sauti nyingi ambayo mmesikia, tunataka leo mtoe kwa masikio yetu, usikie sauti ya Yesu. Tushike mtumishi wa Bwana mkono. Hakuna kikundi cha kujitoa na kumsengenya. Ukiona mahali wanamsengenya, pita pale na uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, najua watu wengi wanapenda kudhulumu watumishi. Wanataka akifanya kitu wengine wanajitokeza wa kupinga. Nataka tumshike mkono, tuombe pamoja na yeye, tuende pamoja na yeye, ili Mungu amani awabariki na mbariki. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa ukisema kila mtu alete shilingi 5,000, tutanunulia bishop gari. Na hiyo ndio utumishi. Bwana asifiwe. Ukiona kanisa inanawiri, sio ati bishop ndiye anafaa kufanya, washiriki. Ukiona limeparara, washiriki. Ukiona askofu hana gari, washiriki. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kuna watu ambao tukisema tunataka kujenga kuanzia saa hii, wataanza kusema wachana na hiyo. Kwani yeye anataka sisi tumfanyie? Nataka nikwambie kwamba ukitaka kupona kuna karama, na hiyo karama ni kujitolea. Unapojitolea kwa madhabahu, ndio wakati Mungu anakuonea huruma na anakuponya maradhi yako, anakuondolea ile mzigo ambayo umebeba, na unaanza kusikia kama uko sawa. Utaendelea kuwa na hiyo mzigo. Wangapi huwa wanajifikiria, yani anafikiria tu mahali Mungu amemtoa, na anajipanga na anakuja hapa kwa madhabahu na anasema mimi nimeleta hii kwa madhabahu, nataka kuombewa. Inua mkono wako. Haleluya. Unangoja tu kutoa sadaka na fungu la kumi, lakini kukuja na kuambia Mungu asante haujawahi kuja. Lazima ukuje useme asante, maana hizo baraka ndio zinafungua watu. Wakati unaleta hapa kwa madhabahu ndio unafunguliwa. Bwana asifiwe sana. Wakati unakuja kubariki mtumishi wa Mungu ndio wewe unabarikiwa zaidi. Wakati unakwamia ndio wewe mambo yako inakwama zaidi. Na wale ambao wamejitoa kutoa, lazima Bwana vile amekifanya, Yesu ndiye amekifanya, yeye ndiye anafanya. Saa yote yeye kiherehere, yule kiherehere ataenda mbali kwa sababu ya kutoa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kutambua madhabahu. Haleluya. Kwa sababu ya kutambua huyu ni baba yangu wa kiroho. Haleluya. Tunataka tutambue leo. Na mimi mambo yangu ni mawili. Sitaki kuhubiri uanguke chini. Ninataka kuambia matendo. Matendo ambayo tunataka kuanza kutenda leo mahali hapa ni matendo ya aina gani? Watu tukishikana watu tano tano hatuwezi kosa kununua gari. Wale wanataka tununulie bishop gari. Mimi nimekuwa namba 1. Mwingine? Bwana asifiwe. Ubebe mkono ukijua kwamba hiyo mkono naiombea. Na hata kama huna Mungu atakupea. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nikianza na 10,000 wewe utaleta zaidi. Hebu inua mkono. Nataka kuombea hiyo mikono. Na hiyo mikono Mungu anatenda mwaka huu tunapata katika jina la Yesu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu. Hii mikono ambayo imeinuka, wameinua kwa imani kwa sababu ya gari mahali hapa, na tunaenda kununua katika jina la Yesu. Asante kwa sababu utajibu maombi yetu. Tunaporudi hapa kwa ile kuleta pesa, Bwana utaitosheleza kununua gari na wengi watabarikiwa katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Haleluya. Mimi ndio nitakuwa mgeni. Hebu andika, mimi ndio nitakuwa mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nitakuja hiyo mikono usiende kujificha, maana Mungu ameweka max na atakupatia na utaleta. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimemaliza mambo ya kuhubiri. Mungu awabariki.
Hallelujah, praise the Lord. Mama usiende. Unajua vipawa vya utendaji kazi viko tofauti. Roho Bwana alikuwa ananionyesha kwamba mtumishi wa Mungu ameitwa, yaani wanaita declaration, kudeclare kufanya nini? Kutangaza. Hallelujah. Inaitwa kingship anointing, upako wa kifalme. Uhuru akiwa Nairobi na asema ya kwamba watu wasiende kanisani, watu wote mpaka mashinani waende kanisani. Haleluya. Biblia imesema tuwe na shukrani. Mstari wa 5 Usiku, lakini kukapambazuka na furaha. Na kulingana na matangazo ya upako kwa mtumishi wa Bwana amesema, kuna watu mmelia kwa muda mrefu, kuna watu mmekuwa wagonjwa kwa muda mrefu. Ninaona asubuhi yenu imefika, ninaona asubuhi yenu imefika. Watu wanaenda kufunguliwa, wamecancel operation. Ungekuwa umefika hapo umepiga magoti, maana operation imecanceliwa. Oh, hallelujah, praise the Lord. Watu wote ambao wametangaziwa operation wakuja hapa. Kwani umeenda hospitali wakasema ya kwamba unafaa kufanyiwa upasuaji, naomba uje hapa haraka.
Kuja
Watu walio na uvimbe kwa tumbo, uko na uvimbe kwa mgongo, uko na uvimbe kwa mabega, ninaomba uje hapa, maana Biblia inasema ya kwamba yule kipofu na bubu aliweza kuona. Kama uko na uvimbe, uko na uvimbe, njoo haraka.
kujeni mbele katika jina la Yesu. Oh, hallelujah.
Njoo, njoo, njoo. Wengine tusimame.
Press, press and worship. Endelea kuitisha.
Let's worship. Kama una uvimbe,
Endelea kumshangilia Mungu, tunataka kuombea. Oh, hallelujah.
uvimbe, uvimbe tu. Usije kama una uvimbe.
Jina la Hapa tunafunga hiyo katika jina la Yesu.
Wakati ni uvimbe kwanza. Let's worship the Lord.
Mungu wa